Tufululize hadi katika kaunti nyingine na ambapo wanachama wa chama cha ODM tawi la Nyandarua na viongozi wa vijana Laikipia wamevunja kimya chao kufuatia madai kuwa kuna njama ya kumng'atua katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna uongozini baada ya msimamo wake kuhusu makubaliano ya chama cha ODM na UDA. Wakizungumza na wanahabari mjini Nyahururu, viongozi hao kutoka mirengo tofauti ya kisiasa wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM Nyandarua Dickson Manyara Mwangi wamesema kuwa Sifuna anazungumza lugha ya mwananchi na haistahili mtu yeyote kumtishia. Kwa upande wao, viongozi wa vijana Laikipia wamesema kuwa iwapo watang'atuliwa wataongoza vijana wote nchini kukihama chama cha ODM.
Sisi Wakenya ambao ndio wengi tumesimama na Sifuna imara, na tunataka kutangaza tukiwa ndani ya chama, tukiwa viongozi wa chama na kutoka mashinani, ya kwamba msimamo wa Sifuna ni msimamo wa mwananchi wa Kenya, ya kwamba lazima mwananchi apewe haki, lazima mwananchi apewe yale mambo anahitaji, na lazima chama chenyewe cha ODM kisimame na ile msimamo wake wa zamani wa kutetea mwananchi wa kawaida.
Kama vijana wote wa nchini Kenya tunaunga 100% Bwana Sifuna. Na ninataka niambie chama cha ODM hivi, iwapo watadhubutu kumtimua Sifuna kama katibu mkuu wa hicho chama, tunataka tuambie hao wanachama wa ODM ya kwamba mahali Sifuna atatuambia kama vijana, hapo ndipo tutaenda, and we are carrying him in our hearts.
Wale ambao katika hicho chama cha ODM wanapiga Sifuna, ninawanyoshea kidole cha lawama ya kwamba hamjielewi na hamjijui, ya kwamba hamjui kijana ndiye kiongozi wetu wa leo, si kesho. Kwa hivyo nyinyi tafadhali, ninawaomba wacheni hiyo maneno ambayo mnaleta katika chama cha ODM.
Anatumia akili zake ambaye huwezi panga yeye kulingana na maoni yake. Kwa hivyo naona vyenye anaongea na vyenye kiongozi wa ODM anaongea ni watu wanaona kama iko tofauti, lakini fikira zao ni sawa.
Na tukitoka maeneo hayo ya